Zaidi ya habari.
Hello mwana Friday Gospel popote pale ulipo, karibu katika siku nyingine tunakoelekea katika kumaliza mwezi Juni. Nikukaribisha katika Friday Gospel nyingine tena tarehe 28 mwaka huu 2024. Studio langu jina ni George Shilati, lakini nyuma ya kamera yuko Rausat Swedi, director mahususi kabisa kwa masuala mazima ya kushuti video kali zaidi. Nafikiri unapata shoti nzuri hapo ulipo na unaburudika na Friday Gospel ya leo. Kama unakumbuka siku ya Ijumaa iliyopita nilikuletea vile vibao vikali vilivyofanya vizuri katika miaka iliyopita, kuanzia miaka 1990, 1997 mpaka kuja miaka ya 2001, 2021. Uliburudika popote pale ulipo, lakini leo pia nimekuletea siku nzuri kabisa ya kuburudika na kujisogeza karibu na Kristo kwa kukuletea kwaya nzuri ambazo zitatuburudika katika siku hii ya leo. Na leo tunayo kwaya ya Uinjilisti Kijitonyama. Watakuja na wimbo unaosema hakuna Mungu kama wewe. Huu wimbo ulitungwa Februari mwaka 2011 na ulitolewa video yake. Nakumbuka unafahamu video za zamani unakuta hazina ubora zaidi, lakini wakaja wakaboresha video yao ya wimbo huu hakuna Mungu kama wewe. Ni mashairi yale yale, lakini video hii ilifanyika mnamo Januari 1 mwaka 2021, juzi tu hapo. Na mpaka sasa ina zaidi ya watazamaji 3,399,101 katika akaunti yao ya YouTube. Unaweza ukaingia hapo ukaandika kwaya ya Uinjilisti Kijitonyama, utaipata hapo. Twende tusikilize wimbo mzuri huu unaosema hakuna Mungu kama wewe. Mara tu baada ya hapo nitakuja kukueleza nini kinafuata ndani ya Friday Gospel. Unasikiliza Friday Gospel.
Hakuna Mungu kama wewe Yawe, hakuna Mungu kama wewe Yawe, unaweza, unaweza, ah, unaweza, unaweza Yesu, unaweza. Hakuna Mungu kama wewe Kyala, hakuna Mungu kama wewe Nguluvi, wa baraka, wa baraka, ah, wa baraka, aiye. Hakuna Mungu kama wewe Katonda, hakuna Mungu kama wewe Rua, unaweza, unaweza. Oh, ni wa upendo, ni wa upendo. Ah, unaweza, unaweza. Oh, ni mshindi, ni mshindi Yawe, ni mshindi. Sifa, sifa, sifa kwa Yesu. Sifa, sifa, sifa kwa Yesu. Sifa kwa Yesu.
Yes, hiyo ni kwaya ya Uinjilisti ya Kijitonyama KKT. Unaweza pia ukatembelea ukurasa wao wa Instagram, Facebook pia wanapatikana kwa jina hilo, ukazidi kujionea nyimbo nyingi ambazo wanazidi kutunga hususan kwa miaka hii kadha ambayo inakuja na iliyopita. Ni moja kati ya kwaya kongwe hapa nchini Tanzania, imefanya vizuri katika ukanda huo wa Afrika Mashariki pamoja na Kati. Twende tusikilize playlist ya pili kutoka kwa kwaya Pillars of Faith kutokea nchini Kenya pale. Moja kati ya waimbaji mashuhuri kabisa ambao wameibuka katika miaka hii iliyo kuanzia miaka ya 2011 mpaka kupanda hivi sasa. Wanafanya vizuri katika muziki wa Injili pale nchini Kenya. Wao wanakuja na kibao kinachosema Upendo. Upendo ni nini? Tuwasikilize hawa Pillars of Faith, wanakuja na kibao chao hiko katika ndani ya Friday Gospel.
Unasikiliza Friday Gospel.
Mbona chuki kati ya waumini? Wapi upendo, upendo ule wa kwanza? Kwa nini sasa tuwe na utengano ikiwa tumeokolewa kwa neema? Tutaketije pamoja na Mungu aliyemtoa mwana wake wa pekee? Wapenzi, ninawasihi tupendane ikiwa tu watoto wa Mungu. Mbona chuki kati ya waumini? Wapi upendo, upendo ule wa kwanza? Kwa nini sasa tuwe na utengano ikiwa tumeokolewa kwa neema? Tutaketije pamoja na Mungu aliyemtoa mwana wake wa pekee? Wapenzi, ninawasihi tupendane ikiwa tu watoto wa Mungu. Upendo huvumilia, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake kamwe. Tena hafurahi udhalimu. Ikiwa tuna upendo tu wake Mungu, wapenzi, tutafute upendo. Upendo huvumilia, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake kamwe. Tena hafurahi udhalimu. Ikiwa tuna upendo tu wake Mungu, wapenzi, tutafute upendo.
Yes, hao ni kikundi kimoja kati ya kikundi kizuri kabisa, na nikukumbushe tu mwaka 2012 walikuja hapa nchini Tanzania kufanya tamasha ambalo lilifanyika katika uwanja wa Uhuru pale, wengi wanaliita shamba la bibi. Kulikuwa na moja kati ya mikutano mikubwa sana ya Kiadventista, walishiriki sana mkutano huu na waliweza kufanya vizuri. Huwezi kufika pale nchini Kenya, hasa hususan katika mji mkuu pale wa Nairobi, jiji la Nairobi, ukashindwa kuwataja kwaya ya Pillars of Faith, moja kati ya kwaya kubwa zaidi ambayo inafanya vizuri katika muziki wa Injili. Twende tusikilize playlist ya tatu ndani ya Friday Gospel ya Juni 28 kwake Matias Walichupa, yeye anakuambia Amen. Moja kati ya vijana walioibuka, vijana chipukizi katika muziki wa Injili, wanafanya vizuri. Tumsikilize Matias Walichupa, baada ya hapo nitakueleza nini kinafuata ndani ya Friday Gospel.
Unasikiliza Friday Gospel.
Ninayo sababu ya kusimama mbele za watu kwa ujasiri. Nisiseme shuhuda zako Bwana wangu, jinsi wewe ulivyonisitiri. Na kama ungeniacha mimi nisingeweza, ningeliangamia, angamia. Kwa neema yako nimeweza, maana umenisimamia, simamia. Ah.
Najitabiria mabaya yote hayana nafasi. Kwa jina la Yesu ninakiri kupokea ushindi.
Mwangu nikitamka linatimia sawasawa na kusudi lako, hata kama sioni dalili, nina imani nawe utafanya Yesu. Oh, oh.
Naam, huyu ni Matias Solchupa anaondoka hivyo katika playlist ya tatu na kupeleka kwa kwaya kongwe hapa, Kurasini SDA Choir kutokea Temeke jijini Dar es Salaam. Hawa ni moja kati ya kwaya kubwa sana. Ukitaja Kurasini ni kwaya ambayo inafanya vizuri katika Afrika Mashariki na Kati na ulimwengu kwa ujumla. Hiki kibao chao kinasema nimefikia mwisho. Director aliyetengeneza hiki kibao ni Mbonea Daniel, mmoja kati ya madirekta wakubwa pia ambao wanafanya vizuri katika muziki wa Injili. Lakini kibao hiki kimetungwa mnamo mwaka 2021 na kilikuwa ni kibao mahususi kabisa kwa ajili ya kumwaga nguli wa muziki aliyekuwa kikinoa kikosi hiki cha Kurasini SDA Choir mara baada ya kuiaga dunia. Na huyu si mwingine ni Mwalimu Kibaso, mmoja kati ya walimu wazuri sana wa muziki ambao alikuwa akikinoa hicho kikosi. Na huu wimbo unasema nimefikia mwisho, ndio ujumbe wa wimbo huu. Twende tuwasikilize Kurasini SDA Choir hawa wakituambia nimefikia mwisho. Ni wimbo ulioutunga maalum kabisa wa kumwaga mwalimu wao aliyeaga dunia mnamo mwaka 2021.
Siku za mwisho mwisho, dunia imenifikisha mwisho wangu. Maisha nimeamua nirudi kwake Yesu. Yesu, ninarudi nyumbani.
Nimefikia mwisho, sirudi nyuma. Yesu yu mlangoni, sirudi nyuma. Nimejifunza mengi toka kwa Yesu. Kwa heri dunia, kwa heri. Nimefikia mwisho, sirudi nyuma. Yesu yu mlangoni, sirudi nyuma. Nimejifunza mengi toka kwa Yesu. Kwa heri dunia, kwa heri.
Nimefikia mwisho, ninasubiri uzima wa milele wangu. Nimeamua nirudi kwake Yesu. Yesu, ninarudi nyumbani.
Nimefikia mwisho, sirudi nyuma. Yesu yu mlangoni, sirudi nyuma. Nimejifunza mengi toka kwa Yesu. Kwa heri dunia, kwa heri. Nimefikia mwisho, sirudi nyuma. Yesu yu mlangoni, Nimejifunza mengi toka kwa Yesu. Kwa heri dunia, kwa heri. Nimefikia mwisho, sirudi nyuma. Yesu yu mlangoni, sirudi nyuma. Nimejifunza mengi toka kwa Yesu. Kwa heri dunia, kwa heri.
Yes, ni wimbo ambao una masikitiko lakini pia una ujumbe ndani yake, unaelezea hatima ya mwanadamu katika nyakati za mwisho. Ni moja kati ya wimbo ambao alitungiwa mwalimu aliyekuwa akikinoa kikosi hiki cha Wanakurasini SDA Choir kutokea pale Temeke jijini Dar es Salaam. Twende tusikilize playlist ya tano kutoka ndani ya Friday Gospel, imekwenda kwake Christopher Mwahangila akikwambia Mungu ni Mungu. Moja kati ya vijana mashuhuri kabisa ambao wanafanya vizuri katika muziki wa gospel hapa Tanzania, kutokea jijini Mbeya pale. Moja kati ya watunzi na waandishi wa mashairi mazuri kabisa. Tumsikilize Christopher Mwahangila, yeye anakuambia Mungu ni Mungu. Moja kati ya kibao ambacho kinafanya vizuri katika kumbi mbalimbali za harusi. Huwezi kuingia ukakosa hiki kibao, hususani kwa harusi za Wakristo. Ni vibao ambavyo vinachezwa sana katika maharusi, kumbi mbalimbali na kadha wa kadha. Twende tumsikilize Christopher Mwahangila akituambia Mungu ni Mungu.
Unasikiliza Friday Gospel.
Nabii Eliya aliwaita manabii wote wa Mungu bahari. Nabii Eliya aliwaita manabii wote wa Mungu bahari. Lengo la Eliya ilikuwa ni kumthibitisha Mungu wa kweli ni yupi kati ya Mungu wa bahari na Mungu wa mbinguni. Eliya akawaambia watu, nikaribieni mimi. Akachukua mawe 12 akaanza kujenga madhabahu, akaweka kuni juu yake, akaweka sadaka juu yake, akachimba mfereji, akawaambia watu, mwageni maji mapipa 4. Wakamwaga maji mara ya kwanza, wakamwaga maji mara ya pili, wakamwaga maji mara ya tatu. Eliya akaanza kumwita Mungu, Mungu wa mbinguni, we Mungu, we Mungu, Mungu wa mbinguni, na ijulikane kuwa upo. We Mungu, we Mungu, Mungu wa mbinguni, na ijulikane kuwa upo. Moto ukashuka, ukalamba ile sadaka, ukalamba zile kuni, ukalamba na yale mawe, ukalamba na yale mavumbi, ukalamba na yale maji. Watu wakasujudu, wakasema huyu ndiye Mungu anayepaswa kuabudiwa, ndiyo Mungu naye mwimbia, Mungu wa Eliya. Oh, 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 Mungu,
Mungu ni Mungu tu,
oh, Mungu Baba,
atabaki kuwa Mungu tu.
huyu Mungu wa mbinguni jamani,
Mungu ni Mungu tu,
huyu Mungu wa Eliya,
atabaki kuwa Mungu tu.
maishani mwako mama yangu wewe,
Mungu ni Mungu.
Mahali pote unapotembea baba yangu,
Atabaki kuwa Mungu tu.
Hata wainuke wamseme vibaya, Hata wamkatae mbele yako,
Mungu ni Mungu tu. Atabaki kuwa Mungu tu.
Na wewe ndugu yangu unayenisikia, unayenitazama, unaona nini mbele yako? Unaona nini mbele yako? Pengine unaona majaribu, haujui utafanya nini. We mkaribie Mungu tu. Pengine unaona.
Shukrani za dhati kwa wewe uliokuwa ukifuatilia matangazo haya ya Friday Gospel, matangazo yaliyokuwa yakiruka moja kwa moja kutokea Msasani Tower jijini Dar es Salaam. Langu jina ni George Shilati, lakini nyuma ya kamera alikuwa Rausat Swedi. Lakini pia nikukumbushe, endelea kufuatilia tovuti zetu www.npoint.co.tz, lakini pia kurasa zetu za kimitandao Instagram, Facebook pamoja na mtandao wa X zamani ukijulikana kama Twitter, tunapatikana kama nPoint TZ. Nikukaribisha tena katika Friday Gospel nyingine ijayo ya Ijumaa ijayo. Mungu akubariki sana, endelea kufuatilia nPoint, kituo bora cha matangazo.